Poa, kwema?
Kwema.
Naona una furaha baada ya ushindi wa jana.
Na furaha sana kutokana na jana. Kwa kweli angenifunga Feitoto ingeniuma vibaya sana.
Feitoto ndo ingekuuma.
Ingeniuma kutokana kutoka mtoto kinyago changu nilichokichonga mwenyewe. Ndio kinitishie kweli. Yaani mimi kwa leo mimi niko mechi ya kesho kutwa. Anifunge Kibu Denis lakini sio Feitoto.
Kwa hiyo upo tayari ufungwe na Kibu Denis Kwa maana hiyo upo tayari unaiombea Simba ifanye vizuri kwenye mchezo wa leo ili ukutane nao finali.
Kibu Denis mkandaji. Naiombea Yanga leo, Simba leo ifanye vizuri ili nikutane nao tena kwenye finali.
Ili Kibu akukande tena.
Anikande tena hamna shida. Ila sio Feitoto. Sio Feitoto.
Kwa hiyo ukifungwa na Kibu roho nyeupe.
Fresh kiroho safi lakini sio Feitoto. Au Bangala alete shida, sio Feitoto.
Kwa nini? Akikufunga Saido
Pia itaniuma.
Inakuuma kwa sababu gani?
Itaniuma. Kula katoka kwangu.
Katoka kwako.
Katoka kwangu akinifunga itaniuma. Mimi nataka nifunge. Hata bora nifunge ambaye uko nje lakini sio Saido, sio Feitoto, sio Bangala. Itaniuma she wangu. Itaniuma sana.
Lakini pia nipo na mnyama hapa ambaye ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Mzee, kwanza heshima yako.
Hamna shida.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge?
Hapana, mimi sio kinyonge. Hapa ni
Watu wanasema kwamba bwana, mechi yenu mnaonekana kama mnaikimbia mpaka muda huu mashabiki wa Simba.
Sisi shughuli yetu sio nje. Ndani ya pitch. Ndio utaona kizaazaa kinachofanyika leo. Ndani ya pitch shughuli yetu. Sio mbambamba nje nje, hatuhitaji hivyo vitu. Sisi ndani ya pitch tuna shughuli leo.
Kwa mpaka muda huu mashabiki wa Simba wanaonekana sio wengi sana katika viwanja hivi, hapa katika eneo hili wa mashabiki umekuwa sio mkubwa kiasi hicho.
Mwitikio Simba kwa muda huu huwezi kuelewa. Sisi tunangoja muda muafaka ndio utajua kwamba kweli Simba wapo, ule muda wa kumtafuta bibi harusi yuko wapi. Tukamchukue mwari wetu. Sisi hatuna mbambamba nje ya uwanja.
Mara wanasema kwamba baada ya performance ya Yanga jana, ushindi wa Yanga kufuzu kwenda fainali ya jamii, mmeshtukia mchezo huo.
Hapana. Namhitaji Yanga. Namhitaji Yanga. Nimpige Singida nitulie, nimsubirie Yanga Jumapili. Nyoshe tu.
Kwa utabiri wako hasa ambao kwa jinsi ambavyo timu yako imejiandaa, unadhani kwa mechi ya leo ni kitu gani ambacho unakitarajia kutokea humo ndani?
Mimi ni mechi nasema kwangu mimi, japokuwa nasema watu wanasema mechi ngumu, lakini mimi Singida nangoja muda kwenda kukamilisha tu. Nakamilisha muda, nangoja muda ufike tu nikakamilisha. Nampiga 3 mpaka 4, tena akijichanganya hata 5. Akijichanganya hata 5 nampiga.
Simba bila Chama, tuliona Chama asipokuwepo kwenye timu yenu, timu yenu ilikuwa inapata wasiwasi mpaka mashabiki nao wanakuwa na wasiwasi. Kwa mechi ya leo hatakuwepo kwa sababu ya ile adhabu. Unadhani mechi itakuwaje?
Hivi kwa Simba hii Chama hata kama akiwa hayupo. Sawa, mafundi wapo.
Bwana, hiyo michuano ya ngao ya jamii inaendelea hapa mkoani Tanga, na hapa niko na mashabiki wa timu mbili. Mmoja yake imeibuka na ushindi hatua ya fainali ya michuano ya ngao ya jamii, lakini mwingine ni anashuka kwa ajili ya pevu dhidi ya Singida. Poa, kwema?
Kwema.
Naona una furaha baada ya ushindi wa jana.
Na furaha sana kutokana na jana. Kwa kweli angenifunga Feitoto ingeniuma vibaya sana.
Feitoto ndo ingekuuma.
Ingeniuma kutokana kutoka mtoto kinyago changu nilichokichonga mwenyewe. Ndio kinitishie kweli. Yaani mimi kwa leo mimi niko mechi ya kesho kutwa. Anifunge Kibu Denis lakini sio Feitoto.
Kwa hiyo upo tayari ufungwe na Kibu Denis Kwa maana hiyo upo tayari unaiombea Simba ifanye vizuri kwenye mchezo wa leo ili ukutane nao finali.
Kibu Denis mkandaji. Naiombea Yanga leo, Simba leo ifanye vizuri ili nikutane nao tena kwenye finali.
Ili Kibu akukande tena.
Anikande tena hamna shida. Ila sio Feitoto. Sio Feitoto.
Kwa hiyo ukifungwa na Kibu roho nyeupe.
Fresh kiroho safi lakini sio Feitoto. Au Bangala alete shida, sio Feitoto.
Kwa nini? Akikufunga Saido
Pia itaniuma.
Inakuuma kwa sababu gani?
Itaniuma. Kula katoka kwangu.
Katoka kwako.
Katoka kwangu akinifunga itaniuma. Mimi nataka nifunge. Hata bora nifunge ambaye uko nje lakini sio Saido, sio Feitoto, sio Bangala. Itaniuma she wangu. Itaniuma sana.
Lakini pia nipo na mnyama hapa ambaye ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Mzee, kwanza heshima yako.
Hamna shida.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona kinyonge?
Hapana, mimi sio kinyonge. Hapa ni
Watu wanasema kwamba bwana, mechi yenu mnaonekana kama mnaikimbia mpaka muda huu mashabiki wa Simba.
Sisi shughuli yetu sio nje. Ndani ya pitch. Ndio utaona kizaazaa kinachofanyika leo. Ndani ya pitch shughuli yetu. Sio mbambamba nje nje, hatuhitaji hivyo vitu. Sisi ndani ya pitch tuna shughuli leo.
Kwa mpaka muda huu mashabiki wa Simba wanaonekana sio wengi sana katika viwanja hivi hapa katika eneo hili. Wa mashabiki umekuwa sio mkubwa kiasi hicho.
Mwitikio Simba kwa muda huu huwezi kuelewa. Sisi tunangoja muda muafaka ndio utajua kwamba kweli Simba wapo, ule muda wa kumtafuta bibi harusi yuko wapi. Tukamchukue mwari wetu. Sisi hatuna mbambamba nje ya uwanja.
Mara wanasema kwamba baada ya performance ya Yanga jana, ushindi wa Yanga kufuzu kwenda fainali ya jamii, mmeshtukia mchezo huo.
Hapana. Namhitaji Yanga. Namhitaji Yanga. Nimpige Singida nitulie, nimsubirie Yanga Jumapili. Nyoshe tu.
Kwa utabiri wako hasa ambao kwa jinsi ambavyo timu yako imejiandaa, unadhani kwa mechi ya leo ni kitu gani ambacho unakitarajia kutokea huko ndani?
Mimi ni mechi nasema kwangu mimi, japokuwa nasema watu wanasema mechi ngumu, lakini mimi Singida nangoja muda kwenda kukamilisha tu. Nakamilisha muda, nangoja muda ufike tu nikakamilisha. Nampiga 3 mpaka 4, tena akijichanganya hata 5. Akijichanganya hata 5 nampiga.